Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asanti kwa sababu ya wema wako ambao umetujalia kuwa katika viwanja hivi vya mji huu wa Kitengela. Tunaomba Bwana, tunapoanza kongamano hili, kubali kuwa pamoja nasi. Zaidi ya yote, tupe usikivu mwema na utamalaki katika sehemu hii, mapenzi yako yakitimizwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Kwa hiyo baada ya kupata ombi, dua na sala na maombezi, basi ni vizuri tupate kuwajulisheni sisi ni akina nani na tumekuja kwa ajili ya shughuli gani katika maeneo haya. Mimi ninayezungumza najulikana kwa jina la Steven Kasina, nimetokea sehemu za mwambao wa Pwani. Hata nimefika leo tu kwa ajili ya ujumbe huu katika maeneo haya ya mji huu wa Kitengela. Mwalimu mwenza ambaye yuko kwenye meza ya msomaji, nina imani ana kipaza sauti, atatujulisha jina lake na mahali alipo na shughuli ambayo imemleta katika maeneo haya. Karibu.
Haya. Mi naitwa mtumishi Frank Onyango. Mimi ni mkazi wa hapa tu Kitengela, kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Mtumishi, barikiwa sana.
Asante sana. Na kuna mwalimu mwenzetu ambaye yuko kwenye mitambo, naomba pia naye anaweza akaja hapa ashike kipaza sauti na tuweze kujitambulisha vizuri, maana wanasema gari ambalo halina number plate ni la mwizi na mkora na mhalifu, lakini ukiona gari na number plate unajua hilo gari liko sawa. Karibu mtumishi.
Basi kwa majina naitwa Fred Odhiambo. Mimi ni mkaji kutoka huko Gachie, lakini tunakaribisheni tena katika mkutano huu siku ya leo, na naamini kwamba Mungu atazidi kuwabariki katika mkutano huu. Barikiwe sana.
Asante sana mtumishi Fredi na mtumishi Frank Onyango. Kwa hiyo jambo ambalo limetulete katika viwanja hivi ni kwa sababu ya kuweza kutangaza ukuu na utukufu wa Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo ndiye senta nitasema aje kwa Kiswahili, ya maisha yetu, kiini cha maisha yetu. Wakati mambo yote yanafanyika katika dunia hii yanamhitaji Yesu Kristo aweze kuweka nguvu katika maisha yetu, na ndio sababu lazima tumtangaze, maana watu wengi huenda wakasema wanamfahamu Yesu Kristo, watu wengi huenda wakasema wanamjua Yesu Kristo, lakini unapoangalia vile wanavyokaa, mwenendo yao iko mbali kabisa na uwepo wa Yesu Kristo, na ndiyo maana imeonekana ni vema tuweze kuleta ujumbe huu katika maeneo haya ili watu wakapata kumwelewa Yesu Kristo. Na kwa sababu Yesu Kristo ndiye mwokozi wa ulimwengu huu, lazima tunamtafuta kwa udi na uvumba katika kila sehemu, ili almuradi tukapate kumfahamu. Na ndio sababu ukiangalia kwenye meza ya msomaji pale na kando kando yake kuna gunia liko pale la vitabu. Vitabu hivi ambavyo viko hapa ni vitabu ambavyo tunaenda kutafuta ndani yake ukweli wa maandiko na ukweli wa Yesu Kristo. Mfano, kitabu cha kwanza ambacho tutakaokuwa tukisoma katika viwanja, mwalimu, ni kitabu ambacho kinaaminiwa na takriban watu wote katika dunia hii. Maana nikisema Wakristo itakuwa kidogo nimedunisha hadhi ya kitabu kile, maana watu wengi wanatafuta, wawe wanasayansi, wawe ni wale ambao wanajiita atheist, wawe ni Waislamu, wawe ni Budha, wanatafuta mambo katika kitabu cha kwanza, kitabu ambacho ni Biblia. Mtumishi wa Mungu, unaweza ukakiinua watu wakakiona. Asante sana. Kitabu hiki watu wengi hawajajua kimejaa mambo mengi katika maisha ya dunia hii. Kitabu hiki ukitafuta mambo ya sayansi unatafuta ndani ya Biblia. Yaani Biblia ilitaja mpaka Orion. Kabla ya wanasayansi hawajakuja kutaja Orion, Biblia ilikwisha taja. Biblia ilishataja Jupiter. Kabla wanasayansi wanakuja kusema oh, kuna sayari inaitwa Jupiter, Biblia ilikuwa ishataja. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kinaaminiwa na takriban asilimia kubwa zaidi ya watu wa ulimwengu. Kitabu cha pili ambacho tutakuwa tunakisoma kwenye viwanja, mwalimu, ni kitabu ambacho kinasomwa na takriban watu bilioni 2.8 ya dunia, watu ambao tunawapenda sana katika jina la Yesu Kristo. Kinaitwa kitabu cha Al-Quran Al-Karim. Yaani unaweza ukakinyanyua juu watu wakakiona. Kitabu kile, kitabu cha Qur'ani kinaaminiwa na takriban watu bilioni 2.8 katika dunia nzima. Wao pia wanadai eti kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndio tumekulete katika viwanja hivi tupate kuangalia ndani yake. Je, madai haya ni ya kweli ama watu wanaogopea watu tu? Na kitabu cha tatu, vitabu ambavyo vinajulikana katika meza ama ambavyo vimejaa katika magunia haya ni vitabu ambavyo vinaitwa vitabu vya hadithi. Hadithi, mfano unaweza ukainua hadithi moja juu, hii iko hapa juu, watu wakaiona. Hiki ni kitabu kinaitwa Alulu wal Marjan, kimekusanya mkusanyiko katika hadithi baadhi kutoka katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kinakubalika na jopo la wataalamu wa dini ya Kiislamu, wanakubali kabisa kitabu hiki na vitabu vingine viko pale. Na vile vile kuna kitabu kingine ambacho kinadaiwa pia ni Biblia, lakini si Biblia. Ni kitabu ambacho ni kitabu cha ajabu sana. Hiki hapa juu, ukiangalia juu utaona kimeandikwa Biblia Takatifu, tafsiri ya ulimwengu mpya, ama New World Translation. Kuna baadhi ya watu wanadai kwamba hiyo ni Biblia, lakini kabla hatujamaliza mkutano huu utaweza kuelewa kumbe hakuna Biblia pale, ni cover tu imewekwa ikaandikwa Biblia. Maana imekataa uungu wa Yesu. Hiki kitabu kimekataa mambo mengi hiki kitabu, na kimepinga hoja nyingi ambazo ziko katika maandiko. Na sasa kwa sababu ya kuleta hoja hizi zote, lazima watu tukapate kuelewana na tukapate kuwekana sawa, maana siku ya leo ni mwanzo tu ama utangulizi. Kwa hivyo huenda sitaongea kwa muda mrefu, tutaongea tu machache, ni kufungua tu. Basi tunapoenda nyumbani, ukija kesho unajua kumbe ngoma iko kwenye viwanja, watu watakuwa wanaelewana, watu watakuwa wanafundishana, na mkutano huu utakuwa ni mkutano ambao ni tofauti kabisa, maana baada ya kufundisha tutakuwa tunaruhusu swali. Yeyote ambaye atakuwa kuna swali la kuuliza, basi atakuwa anaruhusiwa kuja kuuliza swali lake. Hatutafundisha na tufunge virago twende nyumbani, hapana. Mhubiri mzuri ni yule ambaye anafundisha kisha anakubali aulizwe maswali. Hata Yesu mwenyewe alifundisha na akaulizwa maswali. Mungu mwenyewe anafundisha na anauliza maswali. Lakini ukiona mhubiri yeyote katika dunia anahubiri na hataki kuulizwa maswali na anatoka anaenda zake, wewe weka question mark mahali pale na ufahamu jambo moja kwamba bayana hapa ni mchezo uko pale, hakuna ukweli upo. Maana kama unajiamini na imani uko nayo, mbona usikubali kuulizwa maswali? Na ndio sababu sisi katika kupekua tumepekua pekua vitabu tukavisoma, tukakubali hoja zingine na hoja zingine tukazikataa, na wakati tumezikataa tumezileta viwanjani paruwanja, ili mwanadamu apate kuangalia. Tunapotoa hoja zetu hatujaenda kutolea kwenye mapori huko chini, kwenye mapango, kwenye mto, hapana, tunazitolea viwanjani. Tukishatoa tunakupatia nafasi ya kuuliza swali. Huenda unajua zaidi kuliko sisi, maana sisi tumeleta tu. Huenda tutasoma Biblia pasipo, na katika kusoma kwako Biblia ukaona wale wa jamaa kuna mahali wamepiga chenga, unaruhusiwa. Ndio maana viti viko hapa, unaruhusiwa kuja kuuliza swali lako, iwe ni ubatizo wa kweli, tutaruhusu hiyo swali. Mtu akifa huwa anaenda wapi? Anaendanga mbinguni ama anaendanga wapi?
Hapo mtihani shehe.
Hapo ni mtihani mkubwa sana.
Sana.
Maana sisi tunaposoma maandiko tunafahamu kitu kimoja. Mwalimu, hebu nisomee andiko moja.
Gani?
Maana umenikumbusha 49:11 kitabu cha Zaburi.
Zaburi 49 Aya yake ni ya 11.
11. Tunaposoma Biblia tunaona hii. Inasema?
Inasema Biblia takatifu. Makaburi ni nyumba zao.
Maandiko yanasema mtu aliyekufa Makaburi ni nyumba zao,
Hata milele, maskani zao vizazi hata vizazi.
maskani zao hata. Kwa hivyo sisi tunaposoma maandiko tunagundua jambo moja, kumbe mtu akifa haendangi mbinguni. Hakuna cha kusema mweke mahali pema peponi. Kuna mahali huwa anaenda. Biblia inasema anaenda wapi? Kaburini. Hiyo ni Biblia.
Naam.
Sasa huenda katika kusoma kwako kuna mahali ulisoma katika Biblia ikakwambia mtu akifa anawekwa mahali pema peponi. Basi kama uko nayo unaruhusiwa kuja kusema bwana, mlisoma vibaya, lakini mimi nilisoma katika kitabu cha Wakorintho ama Wagalatia 72 kama iko mstari fulani inasema mtu akifa anaenda mbinguni. Ukileta hiyo basi tunahojiana. Katika mahojiano ndio tutapata ukweli, na ukweli huo utatuweka huru, maana ni maandiko. Hatujakuja kubishana na maandiko. Maandiko yako ili yatuongoze, yatuelekeze katika mwelekezo ulio salama. Sijaelewa inakuwa namna gani? Haya, ana swali, apatiwe kiti, maana kuna viti vimekuwa viwili, sijui hiyo ni ngapi. Asante sana. Oh, sawa. Kwa hiyo ni ile tunasema kuna vitu ambavyo huenda wewe katika kusoma uliona tofauti, sisi katika kusoma tuliona tofauti, na ndio tunavileta waziwazi. Mtu akifa aendangi mbinguni. Mtu akifa Biblia inasema anaenda kaburini. Wewe ukisema akifa Mwenyezi Mungu mweke mahali pema peponi, tutahitaji tutolee andiko, mtu akifa huwa anawekwa mahali pema peponi. Hiyo ndio tutakuwa tunaomba, lakini maandiko yako wazi. Hebu nisomee. Oh, bado unazungumza. Maana ukisoma maandiko ni mengi tu ambayo yanadhihirisha mambo kama hayo. Kwa hivyo hiyo ndio baadhi ya mambo ambayo tutakuwa nayo katika viwanja. Ubatizo wa kweli ni wa kung'olewa makucha ama ni wa kung'olewa meno ama wa kunywa supu, wa kula githeri, yani batizo nyingi ni ukweli. Ubatizo ni upi? Je, Yesu ni Mungu ama si Mungu? Maana imani ziko duniani. Imani ya kwanza ni ya Waislamu, wanasema Yesu si Mungu. Wa pili, imani ya pili inaitwa Jehovah's Witness, wanasema Yesu si Mungu. Kwa hivyo wewe kama uko na hoja kama hiyo, unaruhusiwa kuileta viwanjani. Ukishailete wewe unatutolea andiko, tunakutolea andiko, ila tu yale maswali ambayo hatutakubali kwenye viwanja ni maswali kama mfano ya BBI. BBI ilijengwa kwa msingi gani? Hiyo hatujui, maana maandiko hatuna. Hiyo ngojee katiba ikienda kule, wakati italete mambo ukaulizie huko. Lakini hapa ni mambo ya maandiko, BBI hatujui, lakini Biblia ndiyo kitu tutakuwa tunazungumza, ndio kitu tutakuwa tunaangalia. Kwa hiyo ukiwa na mambo mengi, Biblia si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kuna imani ziko duniani zinasema Biblia si kitabu cha Mungu. Kitabu cha Mungu kiko, sio Biblia. Wengine wanasema ni Qur'ani, wengine wanasema ni Bhagavad Gita, wengine wanasema ni the Book of Mormon, wengine wanasema ni the Scrolls. Kitabu cha Mungu haswa ni kipi? Ndio hoja ambazo tutakuwa nazo.
Keti tu. Haya, bwana ako na swali, maana nimeona ni vizuri aulize.
Naam, sawa.
Ametoa haya katika Suratul Imran sura ya 3 Quran, lakini kasema ni vizuri yeye aulize.
Msomee tu.
Itakuwa ni vizuri mwalimu wangu.
Sawa, mpatie mic. Alafu ujambo brother.
Nashukuru amchambo.
Tuko salama. Mimi naitwa Kasina, mimi ni Mkristo. Na wewe?
Naitwa Mohamed Yusuf, mimi ni Muislamu.
Aha. Aha, bila shaka.
Nifanya bodaboda hapa Kitengela na stage yangu iko pale mahali zile bodaboda zimesimama.
Naam. Pale pale.
Sijakuja hapa kulaise issues za kidini, but mimi nina swali moja peke yake.
Ehe. Sasa hiyo ndio imetuleta. Kaa tu chini, kaa tu kwa kiti.
Anapenda nimekaa sana kwa pikipiki.
Sasa unajua
Oh,
isikuwe na feedback, ndio sababu.
nimekaa sana kwa pikipiki, nilikuwa nafikiri kusimama ingekuwa ni bora zaidi.
Haina wasiwasi.
Lakini hamna tatizo.
Naam.
Sasa swali langu ni hili.
Sasa kwa ufupi, kabla hujauliza swali, hiyo ndio hoja imetuleta hapa.
Naam.
Tuangalie, huenda kuna kitu inakusumbua kwenye mawazo, unakileta waziwazi, tunakijadili. Hiyo ndio Biblia na ndio Qur'ani inafundisha hivyo.
Naam. Sasa mimi niko na issue mbili hapa.
Naam. Sawa.
Nilikuwa nataka kulezi hapo. Najua umesema elimu ni ile kuzungumza ile. Kwa kuwa huwezi kuwa eti wewe unajua unakamilika kwa kila kitu, kuna mahali nitajua kukuliko.
Ni kweli. Kabisa. Naam.
Ndio maana tuna madaktari, walimu, maaskari na nini na nini.
Ehe.
Sasa katika kwanza kabisa Mimi hufanya bodaboda hapa na nimewasikia mkiweka hii basa sauti.
Naam.
Mkaendelea kujadiliana na ndugu yako hapa, ndugu yetu hapa, mkaleshi issue za Waislamu, mkasema hii ni Biblia, Biblia ni ya Wakristo nini na nini, na hii ni Qur'an naaminiwa na Waislamu milioni 2 na nini na nini, masala kama hayo.
Ehe.
So ikanigusa ikanibidi nije.
Naam.
Niulize swali moja tu niende zangu.
Ehe.
Sasa katika Qur'an sura ya 3 hiyo, Mwenyezi Mungu ametuambia nini? Mwenyezi Mungu ametuambia na leo hii na wakamilisheni dini yenu.
Sura ya 3 aya ngapi?
Aya ngapi? Sura ya 3. Acha nifikirie kidogo, lakini sura ya 3 nimesahau kidogo haya. Mwenyezi Mungu ametuambia nini? Leo hii na wakamilisheni dini yenu.
Sio sura ya 3, nikusaidie.
Sura ya 3.
Nikusaidie.
Sura ya 3 aya ni ngapi hiyo?
Sio sura ya 3. Ni sura ya 5 aya yake ya 3.
Aya ifungue ni ngapi? Mwenyezi Mungu ametuambia nini? Leo hii na wakamilisheni dini yenu. Na watimizeni neema zangu na nawapendeni Uislamu uwe ndio dini yenu.
Ndio. Sawa kabisa.
Dini ikawa imefanya nini?
Imekamilika.
Ikawa imekamilika.
Naam.
Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia hivyo. Tunapokuja katika Biblia. Biblia hii mimi nimeisoma tangu kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kule mwisho yani.
Naam.
Hakuna mahali nimekutana nafasi yoyote ile yenye nasema Yesu akawaambia ama Mungu akawaambia kwenu wa SDA, kwenu wa Katoliki ama kwenu wa PHE. Ina maana nikaona ni kama kuna ushushi hapa mahali fulani.
Sasa we hapo hapo tu mahali umetaja.
Nimetulia.
Umetaja hakuna mahali umeona katika Biblia kweni SDA, PAG, Catholic.
Naam. Hakuna mahali, ni vitu tu vimekuja kuja. Mimi naona ni kama ni ushushi tu.
Sasa na wewe katika Qur'ani, ngoja kidogo.
Imetajwa.
Kuna mahali umeona imetajwa Shia, Ahmadiyya?
Naam. Katika Qur'ani imetajwa. Unajua tunaangalia ujumla kwenye Qur'ani kwenyewe. Mwenyezi Mungu akatuambia nini?
Sawa,
Na wakamilisheni dini yenu, na watimizieni neema zangu, na nawapendeni Uislamu, wewe ndio dini yenu. Karash kawa imekamilika.
Haya. Chukua Mayunga, chukua tafsiri ya Mayunga hapo ukurasa wa 966.
Mayunga ndio kitabu gani hicho?
Ndio Qur'ani, ndio utasikia vitu hujaisikia.
Mayunga ndio Qur'ani gani hiyo?
Unajua sasa wewe umesilimishwa tu, si ndio?
Mimi sikusilimu mimi.
Umezaliwa kule. Sasa
Nimezaliwa kule na mimi si mhubiri wa Kiislamu bali mimi ni maamuma.
kuna mambo Wewe si maamuma kulingana na elimu unatoa, si maamuma.
Naam.
Katika mambo kuna vitu katika msikiti hujawahi fundishwa na hautawahi fundishwa.
The same way.
Unanielewa? Ngoja kidogo.
Kuna vile kwenye Biblia wewe umefundishwa na hutaifundishwa vingine.
Kama gani?
Sasa ukuotia for some of them.
Hebu chukua, sikiliza, hiyo ni tafsiri ya Qur'ani ukurasa wa 966.
Tulia.
Hebu soma hapo.
Ukurasa wa 900
66, nina imani ndio hiyo.
960 Na sita inasema hivi.
Na sita.
Kufarakana umma makundi 73.
Sawa.
Anasema Mtume SAW kuwa walifarakana Mayahudi na Wakristo makundi 71
Huyo ni Muhammad anasema yaani Wayahudi na Wakristo walifarikiana makundi 71 au 72.
au 72
Ina maana hana uhakika.
Na watafarakana umma wangu.
Usikilize, wewe ni maneno ya Muhammad. Watafarakana umma wangu
makundi 73,
makundi 73,
yote yatatupwa motoni isipokuwa kundi moja tu.
Ehe, mpe maiki. Sasa umepokea maiki eh?
Nishapokea mic. Nimepokea mic.
Muhammad anasema pita tu. Muhammad anasema hii barabara iko tu wazi ya kupita, tubarikiwa. Muhammad anasema katika umma wake, yani Waislamu, watafarakana makundi 73 na wote watatupwa wapi?
Motoni.
Wote watatupwa wapi?
Umesema wapi msomaji? Umesema wapi?
Rudia tena wewe hajasikia.
Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa walifarakana Mayahudi na Wakristo makundi 71 au 72 na watafarakana umma wangu makundi 73, yote yatatupwa motoni isipokuwa kundi moja tu.
Ndio. Ehe. Sawa. Ndio. Ndio. Mpe maiki. Wote watatupwa wapi? Wa umma wa Muhammad?
Sasa ni sawa.
Ngoja kidogo tujibu tu kulingana na andiko ila Qur'ani. Wote watafarikiana makundi 73. Wote watatupwa wapi?
Motoni.
Isipokuwa ngapi?
Kundi moja tu.
Hiyo kundi moja ni gani?
Ndio tuambie.
Sasa mimi nitakwambiaje na mimi si Muislamu?
Before tuambie hiyo kundi moja. Swali langu hapa lilikuwa ni moja tu. Tujue tukachukua muda sana.
Nilikuwa nakuweka sawa kwa sababu
Tuko na mambo fulani pia wewe wafaa kuyafanya ama kuyazungumzia.
Mimi niko hapa kwa sababu yako. Kwa hivyo sina mbio.
Pia mimi na mbio.
Nilikuwa natoa hiyo kusawazisha uelewe kitu kimoja Bwana Muhammad kwamba kuna 1 2.
Haya basi,
Ehe.
katika maisha haya hata kwako kule nyumbani watu tofautiana.
Naam. Sawa.
Kama una watoto zaidi ya wawili watatu, huwezi ukasema hii na hii ni hivyo ni sawa, sema wote ni sawa. Kuna zile tofauti.
Ehe. Ndio.
But katika muktadha huu ile swali langu mimi lilikuwa kuna mahali ni wapi Yesu alikama Mungu akakaa kwenye Biblia akawaambia kweni wa SDA, kweni wa Katoliki, kweni wa PH. Ikiwa kweli huo si ushushi tu.
Ndio nikakujibu, huo huenda kwako ni uzushi kulingana na Qur'ani vile tumesoma pia ni uzushi. Hii ya kusema Shia, Ahmadiyya nini bado ni uzushi.
Sijui kama unanipata.
Na kupata, endelea.
Lakini Biblia inasema hivi, mpe usikie, Waefeso 4:4.
Haya, Waefeso 4:4.
Hiyo ndio Biblia sasa.
Haya, Biblia takatifu.
Maana ukisema ni uzushi, hata hapa kwako ndio itakuwa na uzushi mwingi sana. Maana hata wewe nitakuuliza swali, saa hii una swali swala tano.
Haya.
Nikikuuliza umetoa wapi kwa Qur'ani, hutanipa andiko, soma.
Waefeso ngapi?
4:5.
4:5 mwalimu wangu.
Soma.
Haya, nafika kwa haraka tu. Inasema hivi.
Biblia.
Bwana mmoja, imani moja. Imani moja.
Bwana mmoja, imani moja.
Ubatizo mmoja.
Mpe maiki.
Haya.
Biblia, imani ambayo iko ndani ya Biblia, usikize Bwana Muhammad, maandiko inatushauri lazima tuwe na Bwana mngapi? Sijui kama tuko pamoja.
Nakusikiliza kaka, endelea.
Lazima tuwe na Bwana mmoja, ndio lazima tuelewane vizuri.
Sikiliza. Nakusikiliza.
Tuwe na Bwana mmoja, tuwe na imani moja na tuwe na ubatizo mmoja.
Haya, sasa
Ukipata mtu ambaye hana ubatizo wa Biblia, huyo mtu ako kando, huyo ni uzushi wake, sio Biblia hiyo.
hata huo ubatizo wenyewe ni ufanya nyi pia utofautiana ama ufarikiana.
Tunafuata ubatizo wa Biblia sisi.
Si nyinyi, sema wewe, sema binafsi yako wewe.
Sio sisi maana tuko hapa wengi, tumekuja wengi.
Mko kila mtu ana msimamo wake, sawa.
Tunafuata ubatizo wa Biblia. Angalia ule ubatizo nilibatizwa ndio huyo alibatizwa, ndio yule alibatizwa.
Sasa
Ubatizo gani?
kuna wale walitupa kwa maji ndani, kuna wale walinyunyuziwa kwa uso.
Hiyo ndio ubatizo wa Biblia. Hiyo si ya Biblia.
Sasa basi kwanza kuna zile tofauti zile.
Ndio nikakwambia hivi, ukitaka kuwa mkweli katika maandiko ni ufuate Bwana mmoja na ukuwe na imani moja ya Biblia na ubatizo mmoja.
Sipo.
Kando na hiyo, hiyo ni karumadika unafanya.
Haya, mwisho.
Sijui kama umeelewa hapo.
Mwisho na nimesha kuelewa, nimekuelewa.
Umeelewa hapo?
Nimeelewa maoni yako, hoja zako zimezielewa.
Sio maoni, yani ni hoja za maandiko.
Ni hoja hizo. Ni hoja za maneno sawa, lakini ni hoja.
Kwa sababu hebu mpatie nikuonyeshe ndio mwisho. Mwalimu wangu 10:39 ama ni 9:38 Marko.
Naam. Marko 10. Marko 10:38.
38.
Haya, Biblia inaendelea kusema hivi.
Inasema aje?
Aya 38 Marko sura ya 10. Inasema Biblia.
Ndio.
Yesu akawaambia,
Yesu akamwambia, sasa huyu ndio tunamfuata, sio mtu mwingine. Usifuate kasina ama padri ama kasisi, unafuata Yesu. Yesu akasema nini?
hamjui mnaloliomba.
Ndio.
Mwaweza kukinywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Soma.
Wakamwambia tuwaweza.
Wakamwambia tutaweza, hata sisi tunaweza. Endelea.
Yesu akawaambia, kikombe ni chini kinyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa.
Yesu akawaambia ndio. Alafu mtafanya nini? Kwa hivyo Yesu anasema ubatizo aliyobatizwa lazima sisi ambao tunasema ni wafuasi lazima tubatizwe ubatizo kama huo. Swali, Yesu alibatizwa ubatizo aina gani? 3:16 Mathayo.
3:16 Mathayo.
Ukiona mtu anakula githeri anasema amebatizwa, hiyo ni uzushi. Mwingine anang'olewa kucha, ni uzushi. Hiyo sio Biblia.
Inasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Ndio. Sawa.
Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa,
Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
mpe maiki. Maandiko yanasema Yesu alipobatizwa alipanda kutoka wapi? Maiki ni ya kwako.
Toka majini.
Ina maana alikuwa ndani ya nini?
Ndani ya maji.
Kwa hivyo sisi
Sasa nyinyi haya kuja kuosha watu kichwani mkisema mwapata mmetoa wapi? Yametoka wapi?
sisi hatubatizi hivyo.
Yako kwenye Wakristo, katika umo wa Kristo yapo.
Sio sisi. Mimi nakwambia hivi.
Kwa nani?
Sikiliza, mimi nakwambia hivi. Yaani usione kila kitu kinafanyika kwa Kristo ukasema ndio Kristo huo. Mfano, ngoja nikuulize. Mfano, ngoja nikuulize. Ndio tuelewane vizuri.
Naam.
Wewe una swali swala ngapi kwa siku?
5.
Ulitoa wapi andiko?
Katika maisha ya mtume.
Wapi andiko ulitoa?
Katika maisha ya mtume, tulia nikuelezee.
Wapi?
Sisi hufanya mambo yetu kuwa na ushahidi. Katika maisha ya mtume.
Toa. Haya, nipatie ushahidi.
Mtume alipokuwa anakaribia kuondoka duniani, alituambia na waacheni na vitu vingapi? Viwili. Na waacheni Qur'an na suna zangu. Suna ni yale matendo yake aliyoyafanya.
Sasa katika matendo yake, katika matendo yake.
Mtume aliyafanya, mtume aliyafanya. Kwa mtume alifanya ni sawa.
Sasa katika matendo yake tupe ushahidi. Katika hadithi ziko hapa zimejaa kwenye gunia. Utupe hadithi Muhammadi aliswali swala tano, tupe.
Kupa hadithi gani?
Hadithi ndio hizi ziko hapa zimejaa. Hadithi suna za mtume ziko hapa.
Kuna hadithi za Bukhari, kuna hadithi za Bukhari.
Bukhari ndio hiyo, mpatie ndio hiyo hapo juu.
114. Fungua 114.
Hiyo. Ndio hiyo hapo juu. Alulu Almarijani hiyo.
Fungua 114.
Ndio hiyo. Bukhari na Muslim. Tupatie mahali Muhammad, tupatie mahali Muhammad alifanya swala tano kwa siku.
Isi ya Bukhari. Fungua 114.
Tupatie. Toa.
Fungua 114.
Hadithi nambari ngapi?
114.
114 msomee.
Unajua
Alipokuwa akiondoka alituambia na wacheni mambo mawili, suna zangu na Qur'an.
Sawa.
Tosha, ikawa imekamilika hivyo.
Unajua kuna kitu kimoja nataka nikusaidie rafiki yangu.
Naam.
Waislamu wanapotazama Ukristo huwa wanatazama Ukristo kwa mtazamo mbaya, maana hawajaelewa Ukristo.
The same way umesimama hapo ukauangalia Uislamu kwa mtazamo mbaya.
Ngoja kidogo. Upi?
Ndivyo hivyo.
Upi?
Ndivyo hivyo.
Mimi nakupatia ule mtazamo wa Qur'ani na suna za Mtume.
Soma 114.
Mfano, Muislamu akiangalia Mkristo anasema angalia Wakristo ni makafiri maana wanakula nguruwe. Mkristo halisi hali nguruwe.
Nani kakwambia hivyo?
Ni Biblia.
Akakupatia ushahidi gani? Akwambia nani Waislamu, masala ya Waislamu anasema uliona akisema wapi?
Wanasema kwenye vitabu. Nitakuonyesha sasa hivi ukitaka.
Mna umesua.
Nitakuonyesha sasa hivi ukitaka. Tafuta raha za mtu. Ako wapi?
Ah, ilikuwa unipe kwanza sura 144.
Umsomee tu huyu atakutafutia kitabu. Tafuta kitabu kinaitwa Raha za Peponi hapa.
114, 114. 114.
114, msomee. Msomee, inasema waswali swala tano. Eka tu vyote chini. Yaani mimi nasubiri inasema Muhammad aliswali swala tano kwa siku.
Ni rangi gani?
Ni karedi hivi kadogo. Raha za Peponi, kanaitwa Raha za Peponi. Tunasubiri andiko muhimu sana. Yaani hapo utatafuta brother mpaka kiama kishuke, hakuna. Utatafuta mpaka kiama kishuke, hakuna. Si ndio hiyo? Yaani upati wala muktasari wa kupata hakuna. Hebu mpatie mic tusikie vile anasema. Unasema
Tafsiri yako labda iwe tofauti lakini ipo.
kwa hivyo hii imedanganya ama?
Mimi sijasua, tafsiri yako ndio iwe tofauti.
Kwa hivyo hii tuiweke kando.
Mimi si ati nikusua nimesua. Tafsiri yako ni tofauti.
Mimi nataka kuonyesha vitu ambavyo wewe hufanyi, ambavyo Muhammad alifanya.
Tuweke kando. Aya moja.
Wewe hufanyi. Mwalimu wangu, ukurasa wa 179.
Moja. The same way.
179.
The same way vile vile pia.
Alula al-Marjan.
Na pia nitakuonyesha vile Yesu alifanya na wewe hukuvifanya. Na uvifanyi.
Sawa, mimi niko tayari. Mimi niko tayari.
Tumalizie hapo ya mwisho hiyo sasa.
Ukinionyesha tunaandamana msikitini.
Nitakuonyesha. Nitakuonyesha moja kwa moja.
Na wewe nikikuonyesha kitu Muhammad alifanya hukufanya, wewe unaokoka, unamkubali Yesu, si ndio?
Hapa hapa tu, hapa hapa tu.
Inasema katika hadithi nambari 179.
Ehe. Ukurasa wa 179.
Ukurasa wa 179. Inasema hivi.
Ndio.
Hadithi nambari 325.
Ndio hiyo.
Hadithi ya Anas bin Malik kutoka kwa Said bin Yazid al-Azdi. Amesema nalimuuliza Anas bin Malik, hivi Mtume
Ndio. Hivi Mtume Muhammad
alisali huku amevaa viatu vyake?
akajibiwa aje?
Akajibu ndiyo.
Mpe maiki. Wewe unaposali wewe unatoa viatu?
Before tuende masala ya kutoa viatu ama nini?
Ngoja kidogo. Wewe unaposwali wewe unatoa viatu?
Navitoa, naviondoa, naviondoa.
Unavitoa? Nani alikwambia utoe?
Tusome katika Kumbukumbu la Torati vizuri. Tuangalie Biblia yenu yenyewe kwanza, tuangalie Biblia yenu yenyewe kwanza.
Mimi nimekuuliza.
Tuangalie Biblia yenu yenyewe kwanza.
Nimekuambia hivi, kuna vitu Muhammad alifanya wewe hufanyi. Hapo ndio kuna point. Usiangalie kwa Biblia, kuna vitu Muhammad alifanya wewe hufanyi.
Amna.
Hiyo tukubaliane.
Tuangalie kwenye Biblia kwanza, tuangalie kwenye Biblia kwanza.
Muhammad mtume wako. Si umesema amewachia vitu vingi?
Muhammad si mtume wangu.
Ngoja, wewe umesema hivi.
Mtume wa walimwengu wote, mtume wa walimwengu wote, si mtume wangu mimi.
Umesema hivi, Muhammad kabla hajaondoka duniani aliwaachia vitu vingapi?
Viwili hivyo.
Qur'ani na nini?
Suna saka.
Sasa sunna zake si ni hadithi? Hadithi ndio inasema Muhammad alisali na nini?
Suna si
Sasa tunapozungumzia kuhusu sunna,
kuna hadithi aina mbili. Kuna zile wiki ambazo kwamba ni zinakubalika, zingine hazikubaliki. Sasa usije ukabeba zile hazikubaliki useme ndizo hizo, maybe umekaa ukaziandika, unaweza ukasema ndizo zikarani zinafanya.
unapozungumzia neno sunna, sawa.
Sivyo.
Usiongee hivyo utachekwa na imamu wewe ukisikika.
Si kuchekwa na imamu, kweli wa mambo. Kuna zile hadithi ambazo kwamba zinakubalika, bali hizo zenye umeandika hapa zinakubalika.
Yaani wewe unajua hiyo sawa. Ukurasa wa 10 tunaingia hapo.
Before uendelee hapo.
Unajua haya hatusomi saa hii.
Before uendelee hapo. Tuliza, tuliza kidogo, tuliza kidogo.
Hatuingia hapo saa hii. Kitu nilikuwa nakwambia ni hiki.
Before uendelee hapo.
Kitu nakwambia ni hiki.
Tuongelee viatu kidogo.
Ngoja, si ndio hapo tunaongelea?
Tuongelee viatu kidogo.
Ndio tunaongelea.
Na niruhusu niongee.
Muhammad, tunaona Muhammad katika suna zake, matendo aliyofanya Muhammad, yeye akienda swala alikuwa anatoa nini?
Katika kitabu cha Kutoka, Mungu akimuonekania Musa alimwambia Musa nini?
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Tunaongelea Musa ama Muhammad?
Alimwambia no, mitume ni mitume, tunamtambua Musa, Musa pia tunamtambua.
Tunaongelea Musa ama Muhammad?
Tunaongelea mitume.
Hapa saa hii
Hatuchambui maisha ya mtu binafsi, tunaongelea mitume.
tunaongelea Musa eh?
Tuongelee mitume.
Mitume.
Mitume, naam.
Kwa hivyo tuingie kwa Musa kwanza ndio turudi kwa Muhammad.
General tunaongelea mitume, si Muhammad, mitume. Na kurudisha vizuri.
Haya, ingia hapo.
Na kurudisha vizuri.
Haya.
Soma kitabu cha Kutoka vizuri.
Kitabu gani?
Kutoka kwenye Biblia yenu hiyo.
Chapter gani na aya gani?
Siwezi kukupatia chapter nafasi, mimi si pastor, but ni Kutoka vizuri. Kitabu cha Kutoka kisome vizuri.
Sasa unajua kusaidiana Brother yangu, kusaidiana ni kwamba, ngoja kidogo, kusaidiana ni huku, mimi nikutolee kitu ambacho naona kwenye maandiko na wewe unitolee.
Katika kitabu cha Kutoka
Maana usipotoa kwenye maandiko, acha nikwambie, hawa watu ambao wanasikiza wanaona wewe ni mzushi tu. Hawa watu wanaokusikiza, sikudanganyi. Usipotoa, wewe unasema Musa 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 na utoi, wanakuona mzushi.
Haiwezekani niwe ninasua mbele yenu ninyi wote hapa, niwe ninasua vitu na visua na vitu wapi?
Lakini sasa kutoka
Haiwezekani niwe ninasua. Soma Kutoka. Hata ukimleta mtu mdogo hapa atakwambia kitabu cha Kutoka, Musa akaambiwa na Mungu vitoe viatu mahali ulipo ni patakatifu.
toa andiko.
Tafuta Kutoka, kitabu cha Kutoka.
Andiko gani?
Kitabu cha Kutoka.
Kutoka ngapi? Unaona mpaka unasaidiwa na Wakristo.
Ndio Wakristo wenye Biblia. Ndio wenye Biblia hao.
Aya,
Ni haki yao hiyo, ndio wao ndio wenye Biblia.
mpatie wakati anapo mwalimu, rudia hadithi, anatafuta andiko.
Haya. Haya, hadithi inasema hivi, fungua Kutoka. Yaani hapa leo kieleweke.
Kieleweke.
Inasema hivi,
Wewe utakuonyesha msikitini unafanya kazi bure huko. Soma.
hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu kutoka kwa Said bin Yazid amesema, nalimuuliza Anas bin Malik, hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali huku amevaa viatu vyake?
Sawa. Ndio. Hivi. Sawa. Akajibiwa aje?
Akanijibu, ndiyo,
Kwa hivyo Muhammad akiswali alikuwa anavaa viatu ama anatoa?
alikuwa anavaa
Kulingana na vitabu vya kina nani?
vya Waislamu.
Mpe maiki. Muhammad
Yaani anapiga kiwi vizuri, anaingia na mtizini.
anaingia nacho kwa sababu alielewa maandiko. Soma 5:1 kitabu cha Mhubiri.
5:1.
Bado anatafuta andiko. 5:1 kitabu cha Mhubiri.
Mhubiri 5:1. Yaani Muhammad alielewa kabisa.
Muhammad alielewa kabisa, tafuta kutoka hapo.
Mhubiri 5:1 inasema hivi.
Mhubiri inaitwa Ecclesiastes.
Ndiyo hiyo.
Ndio.
Jitunze mguu wako. Unajua Musa hakuwa ameenda kwa kanisa.
Ndio namsubiri hapo.
Tunamsubiri eh?
Hapo ndio namsubiri.
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu.
Kwa hivyo maandiko yanasema ukienda nyumbani kwa Mungu ufanye nini?
Utunze mguu wako.
Swali, kutunza mguu ni kufanya kitu gani?
Na unajua Musa hakuingia kwa nyumba ya Mungu. Tunamsubiri huko.
Huko ndio tunamsubiri.
Haya.
2:25 kitabu cha Yeremia.
Yeremia, jitunze mguu wako eh? Yaani ni kumaanisha hivi, 2:25 Yeremia.
Ndio.
Jizuia mguu wako usikose kiatu.
Zuia mguu wako. Kwa hivyo kutunza mguu wako ni kufanya nini?
Uzuie usikose kiatu.
Hiyo ndio kuzuia. Na Muhammad alifahamu, ndio maana rudia tena hadithi ndio tumpatie.
Yaani huyu anakwama kwa Musa na Musa alikuwa jangwani.
Musa alikuwa jangwani na Musa hakuwa Muislamu.
Kabisa.
Soma.
Inasema hivi. Hivi inasema nalimuuliza Anas bin Malik.
Ndio. Ndio.
Hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali huku amevaa viatu vyake?
Sawa. Ndio. Jibu.
Akanijibu ndiyo.
Mpe maiki. Hiyo habari unaikubali?
Habari hiyo haikuwa habari kuu. Turejea kwenye habari kuu, haikuwa habari kuu.
Swali swali ni hili.
Habari haikuwa habari kuu.
Ngoja Muhammad, swali ni hili. Hiyo habari unaikubali ama unaikataa?
Mwadhara huo. Habari haikuwa habari kuu.
Sasa mimi nakuuliza swali, hiyo habari tumeisoma ya viatu, Muhammad kuvaa viatu akienda swali, unaikubali ama unaikataa?
Kuitika kijeshi ndio haramara, mimi wasitiki hivyo.
Ndio ama la?
Kuna ile unaangalia ushahidi kwanza ndio itike. Mimi sitiki hivyo.
Aya, mpe usikie. 5:37 Mathayo.
Mathayo.
Wewe unasema unamfuata Yesu na kumbe unampinga. Sikia.
Ati Yesu alikuwa Muislamu.
Subiri tu. Mimi nasubiri ataje hiyo, lakini sijui kwa nini ataje.
Aya.
Aliingia msikitini.
Mathayo. Kama hajui.
Yesu alifunga Ramadhani. Nasubiri hiyo sana.
Maskini.
Siulize hapo bwana.
Aya 5:37.
Mathayo.
Mathayo anasema hivi, inasema Biblia, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo,
Ndio. Ndio. Maneno yenu Muhammadi Kwa nini? Kwa kuwa ambao ukisema mimi huwa sijibu hivyo.
Hayo yatoka kwa yule muovu.
Mpe maiki. Kwa hivyo hapa ni unajibu ndio ama la?
Kujibu raha au ndio ni kazi ya kijeshi hiyo.
Kwa hivyo
Wewe umekuwa mwanajeshi wangu. Ambia sema ndio ama hapana.
Yesu alikuwa jeshi.
Biashara hiyo hapana.
Yesu alikuwa jeshi.
Si Yesu alikuwa jeshi. Kuna ile namna ya kuongoza watu.
Si Yesu ndiye ametoa hiyo kauli.
Naelewa vizuri.
Haya, sawa. Sawa.
Haya, hoja yangu kubwa. Hoja yangu kubwa hapa. Juu naona muda wangu umekwisha.
Muda bado huko, sijali.
Mimi sina huo nao, mimi kuna mahali nakimbia. Hoja yangu moja hapa ya mwisho.
Muhammad alisema
Nilikuja hapa nikaomba haya. Ukanisomea kwenye Qur'an ukaniambia Mwenyezi Mungu akatuambia nini? Leo hii nawakamilisheni dini yenu na watimizieni neema zangu na nawapendeni Uislamu ndio dini yenu.
Sasa
Nikata kwenye Biblia, nikakwambia nifungulie Biblia kitabu chochote katika mstari wowote ule. Uniambie mahali Yesu aliwaambieni kweni wa Kristo. Tosha.
hiyo ni swali ya pili. Kaa hapo usiende.
Haya, tumpe tu cash cash.
Jambo la kwanza.
Biblia.
Huyu jamaa anafurahisha sana. Jambo la kwanza, Qur'ani 5:3 si Mwenyezi Mungu anazungumza. Hiyo uelewe hivyo. Jambo la kwanza, anayezungumza si Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Hiyo Qur'ani mwalimu, nani anazungumza?
Ehe.
Nani alipeana?
Sawa.
2:97 Qur'ani. Unafanya mchezo viwanjani.
Haya.
2:97. Nimekwambia elimu utapata hapa viwanjani Muhammad. Hujawahi pata msikitini wala mpango wa kupata hutapata.
Yaani amekuja na andiko lakini si Mwenyezi Mungu kalizungumza.
Sio Mungu amezungumza, kuna mwenye alizungumza. Nani? Soma.
2:97. Sema Muhammad, aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'an.
Huyo adui wa Jibrili. Mpe maiki.
Muhammad akaambiwa sema, alikuwa sema maneno ya nani? Yake binafsi ama vipi?
Mpe arudie.
Inasema
Ameuliza anakuwa aseme maneno ya nani? Soma.
sawa, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril.
Adui wa malaika. Hebu mpe kwanza. Adui wa Jibril nani? Usijali, ni moto sasa. Ni moto.
Sema.
Adui wa anaambiwa.
Muhammad akaambiwa sema. Alikuwa sema maneno ya nani?
Haya.
Haya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiambiwa sema, alikuwa anaambiwa sema maneno ya nani?
Alikuwa anaambiwa aseme maneno ya nani? Iko juu sana. Alikuwa anaambiwa aseme maneno ya nani?
Alikuwa maneno ya nani asema? Alikuwa anaambiwa asema maneno ya nani?
Mpe arudie asome mpaka uelewe hiyo andiko.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'an.
Mpe. Alikuwa anazungumza.
Maneno yao yalikuwa ya nani? Ambaye mja nijibu sema. Nani akamwambia aseme? Wala maneno ameyazungumzia yalikuwa maneno ya nani hayo?
Su, mpatie rudia. Rudia tena mwalimu.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Sema. Mpe maiki. Anasema maneno ya adui wa Jibril.
Nani kamwambia aseme?
Si adui wa Jibril.
Nani kamwambia aseme?
Adui wa Jibril.
Hamna.
Hakuna. Rudia tena.
Unapotoa quotation ya mtu.
Rudia tena. Wacha turudie tu andiko.
Hapana, katika kuquote quotation ya mtu, unapoquote maneno mtu ameyasema, uyaweke in bracket kwanza.
Andiko liko wazi.
Umeelewa vizuri?
Hapa kuna bracket.
Lazima useme ameambiwa na zile quotation marks zile.
Aya, wacha arudie tena andiko.
Lazima unasema maneno ya nani kwanza.
Wacha arudie tena.
Sasa katika huu muktadha nyinyi mnaleta yule aliye baada ya Muhammad kuyazungumza, ameyazungumza maneno ya nani?
Wacha arudie tena. Mwalimu rudia tena.
Inasema kul, sema, sema aliyekuwa ni adui
Mankana. Aliyekuwa ni adui, sio rafiki, ni adui wa Jibril, malaika Jibril, Gabrieli.
wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Huyo adui nini? Mpe maiki.
Anasema maneno ya nani? Mimi bado sijashikanisha.
Ya adui wa Jibril.
Anasema maneno ya nani? Na nani kamwambia aseme? Sema, nani kamwambia aseme?
Adui wa Jibril. Unataka kumjua ni nani? Huyo adui wa Jibril.
Hamna, kuna tashwishi na shaka hapa.
Unataka kumjua? Aya, mpe sasa nikufundishe.
Moja kwa moja.
Mpe nikufundishe.
Katika kutafsiri kwako kuna shaka ndani yake.
Aya, mpe tusikie. Mwalimu wangu, Bayuga ukurasa wa 1422.
Yaani hapa joto imepanda mwalimu wangu. Si unaona mpaka anatoa jacket.
Atafutiwe maji, mtafutieni maji huyu bwana.
Bila mtu
Mwalimu wangu wapi?
Mayunga hiyo hapo.
Ndio hii ukurasa gani?
Ukurasa 1000 1422.
Na pia akitaka isome kwa Kiarabu atasoma tu.
Atasoma tu.
Haya, ukurasa wa 14.
Huyo ndiye anampatia Muhammad utume na anampatia ufunuo na anamwambia kila kitu soma.
Sawa. Ukurasa wa 1422 ndani ya Qur'ani.
Yaani vitabu vya Waislamu hiyo, hakuna kitabu cha Mkristo hapo.
Inasema hivi, na gunia zingine tumeacha kwa nyumba. Inasema shetani, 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 shetani akamnong'onezea matamko fulani, akayasema akifikiri ni sehemu ya wahai.
Ati nani? Ati nani? Ati nani? Ati nani? Maliza. Mpe maiki. Nani alimnong'onezea?
Naona tukisosana hapa mpaka asubuhi.
Ngoja, nani alimzungumzia?
Mimi swali langu mimi sijapata jibu. Bado swali langu mimi sijapata jibu kwanza.
Ndio nazidi kukupatia.
Ile main hoja, ile hoja kuu kwanza niliyoisua hapa, bado sijapata majibu yake.
Unajua, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Unajua ingine?
Na umeukula muda wangu mwingi sana.
Ngoja kidogo. Unajua ingine umekataa ya Qur'ani. Sasa nakupeleka kwa andiko lingine.
Sijakataa yoyote ile. Tafadhali naomba unielewe.
Aliyemzungumzia Muhammad nani?
Naomba unielewe. Mimi nilipokuja hapa nikakwambia mimi nina swali moja peke yake.
Ngoja kidogo, jibu hiyo.
Hilo swali mpaka sasa mimi sijapata jibu.
Jibu hiyo. Jibu hiyo.
Wala siku na hakuna swali itajibiwa kwa swali tena. Hakuna swali itakalojibiwa na swali, ila tu swali moja tu siku ya kiyama.
Gani?
Moja tu.
Gani?
Mwenyezi Mungu alifanya nini? Mwenyezi Mungu akiuliza kule motoni wamejaa, alafu moto unamuuliza Mwenyezi Mungu, na wale unataka kuongeza wengine tena?
Mpe. Hayo haja.
Moja. Hilo ndio swali litajibiwa na swali peke yake.
Tunataka kulisoma hiyo swali.
Tulia, tulia.
Tunataka kulisoma hiyo hiyo umesema.
Tulia. Sijali hata issues. Sitaki kuleta hata issues hapa.
Oh.
Nataka kwanza nipate jibu yangu. Nipe kwenye Biblia first ama aya. Mari Yesu aliwaambia nimeenda hivi kwenu wa Kristo, kwenu wa SDA ama kwenu wa PH.
Mpe maiki. Mwalimu wangu.
Yaani tumemvumilia sana. Kaa chini upewe andiko. Alafu kae tayari kubatizwa. Kaa hapa. Mwalimu nipe haya.
4:16 kitabu cha Petro wa kwanza.
Wapi? Petro wa kwanza. Yaani tumemvumilia, anadhania hatuna andiko.
Neno la kwanza.
Ni kama kwenda police station kuuliza hapa kuna tear gas. Kaa hapa chini.
Unaona utapatiwa ngapi?
Haya. Petro wa ngapi?
Wa kwanza 4:16.
Petro wa kwanza 4:16.
Hiyo ya kwanza.
Mtoto akililia wembe.
Mpe. Nakupa kama matatu alafu nikae chini kuwafundisha mambo mengine.
Petro wa kwanza.
4:16 mwalimu.
Inasema hivi, Biblia takatifu. Lakini ikiwa kwa sababu ninyi ni Mkristo, asione haya bali amtukuze Mungu jina hilo.
Lakini ndi bali katika Muhammad kaa hapo nipe andiko kama hiyo. Wewe ukiwa Muislamu mtukuze Mungu katika jina hilo kwa Muislamu. Saa hii ni silimu hapa. Kaa hapo.
Taleta issues zenyewe.
Kaa hapo. Kaa hapo.
Kaa chini kiti.
Ya pili mwalimu akijipanga kukaa.
Kama ni moto tunaweza mwagilia maji.
Ya pili akijipanga kukaa. 9:41 Marko.
Ndio nilikuwa hapo, Yesu mwenyewe sasa.
Yesu anasema.
Yesu mketi chini Bwana.
Na tuko hapa wiki mbili Muhammad. Kwa hivyo uite imamu, mashehe wote tuko hapa wiki mbili.
Marko 9:41. Yaani Yesu mwenyewe anasema sisi wa Kristo. Keti usikie.
Anasema
Keti ujipe raha duniani. Inasema hivi ndio hii. Inasema hivi, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
Kwa kuwa sawa, kwa kuwa ninyi Huyo ni Yesu mwenyewe anajua wafuasi wake wanaitwa nani?
Wa Kristo.
Ya tatu.
Kaa chini.
3:29. Wagalatia.
Yaani hapa zinamwagika kama mvua.
So ulitaka maandiko wewe na kuweka vizuri.
Haya zinakuja kama mvua tu.
Wacha nikupatia mwisho alafu nikupee maiki.
Keti.
3:29 Wagalatia.
Sijui kama kiti kimoto sijaelewa. Haya. Galatia.
Bwana si lete maji, lete huyu bwana maji, lete maji. Lete huyu bwana maji.
Wagalatia. Tumsaidie maji ya kunywa tu. Haya Wagalatia.
3:29.
Inasema hivi mwalimu wangu. Katika Wagalatia 3:29 inasema.
Ndio.
Wacha nifike pale.
3:29. Yaani Biblia ukiwa Mkristo, maandiko hebu nione Wakristo wangapi tuko hapa. Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Waislamu wangapi wako hapa? Bwana umeachwa peke yako.
Inasema na kama ninyi ni Wakristo,
Sikiliza andiko, kama ninyi ni Wakristo basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi 12:23, alafu mpe maiki wa Ibrania.
basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi. Yaani hii ni aya ya 4 tunakupa yani.
Waibrania 12:23.
Usiulize tear gas kwa police station. Haya. Waibrania ngapi?
12:23.
12:23. Inasema Biblia takatifu.
Yaani hapa tumeona Qur'an imeteremshwa na adui wa Jibril.
Chet. Haya.
Na jamaa anakataa.
Inasema hivi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
Sawa. Mkutano mkuu. Sawa. Wapi? Mpe maiki. Anasema utulie.
Yaani watu wa kanisa wameandikwa majina yao wapi?
Wapi? Mbinguni. Ukikunywa maji, ukikaa kwa hiyo kiti.
Sawa.
Nataka andiko wale ambao wanaingia msikitini majina yao yameandikwa mbinguni.
Kunyeshe mamvua ya makunguru.
Hapa. Kama hauna, mimi nakuonyesha mahali utaenda. 1971 Qur'ani. Mimi siache chochote mwalimu.
Wacha akunywe maji kwanza.
Ni ya kumsindikiza. 1971.
1971 Quran. Wala hapana yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jehannam.
Ila Kwa hivyo Waislamu wote wanaenda wapi?
Jikoni.
Mpe maiki. Na si kuota moto ni kuungua.
Huu ni ushushi tu kaka.
Ani Qur'ani.
Huu ni ushushi tu.
Si ukae tu hapo. Hii isilia, hii isilie.
Mr. Nimekaa sana. Nimekaa sana. Naweza songa mbali kidogo. Unaweza tunasonga mbali kidogo.
Hapo natamani kuwa pastor bwana, si ukuje tu uhubiri Yesu Kristo.
Hamna kutamani kuwa pastor hapa kaka.
Haya, hoja yako ni gani?
Kuelezana ukweli hapa. Hoja yangu ni moja hapa. Hoja yangu ni moja hapa. Kwanza kabisa tuangalie Biblia. Tuangalie Biblia mu structure ya Biblia yenyewe. Pia tuangalie Quran. Unaelewa vizuri? Ukiambiwa udefine kwanza Biblia, kwanza kabisa unaambiwa it's a revelation, it's a collection of books written by men inspired by God through the Holy Spirit. Wanadamu wana mapungufu yao, kweli ama uongo? Tuelewane, wanadamu wana mapungufu yao ama hawana? Wanadamu wamekamilika?
Wanadamu wana mapungufu.
Wana mapungufu yao, si ni kweli?
Sijakataa, sijakataa.
Katika uundaji wa hiyo Biblia ama kuandikwa kwa Biblia, it's a collection of books written by men inspired by God through the Holy Spirit. Na mapungufu yao yote yako wapi? Humu ndani. Kweli ama uongo?
Ngoja, ngoja. Hawa watu wamekuwa inspired. Si ndio umesema mwenyewe?
Lakini wana mapungufu.
Ngoja kidogo. Si umesema wamekuwa inspired?
Na nimeshasema it's kulingana na kudefine Biblia, kudefine Biblia yenyewe.
Sasa akiwa mtu akiwa sio kudefine hiyo ni andiko la Biblia.
Ni kudefine definition hiyo. That's the correct definition of the Bible.
Ni Biblia yenyewe inasema.
It's a collection of books written by men inspired by God through the Holy Spirit.
Ni Biblia yenyewe inasema. Mtu akiwa inspired.
Wanaume wote na mapungufu yao yote wakaleta wakayaweka hapa.
Mtu akiwa inspired ataandika mambo yake ama ataandika mambo ya yule ambaye ameminspire?
Wanadamu wana mapungufu ama wana mapungufu?
Ngoja kidogo. Mtu akiwa inspired na Mungu ataandika mambo yake ama ataandika yale Mungu amemwambia?
Ndio nakuuliza, wanadamu wana mapungufu yao ama hawana?
Nimekuja mpe 3:23 Warumi.
3:23.
Unajua Uislamu ni kukosa kutaka kuelewa. Huyu bwana ameshaelewa ukweli lakini anataka tu kukazana pale tu. Mtu ukiwa inspired, huwezi ukaandika mambo yako
Na akitaka mambo ya upungufu, Qur'ani imejaa mingi.
tele. Ndio sababu najizuia, sitaki kwenda huko.
Tunajizuia tu.
Kwanza nitakuonyesha kabla hiyo mwalimu lazima nimuonyeshe. Soma.
Some gani?
Lazima nimuonyeshe Qur'ani na mapungufu. Soma. Nataka nikuonyeshe moja alafu wewe.
Lakini
Sasa kesho hebu mpe maiki. Sisi tuko hapa wiki mbili.
Kama mko hapa wiki mbili, itakuwa bora pia tena tukutane kesho hapa zaidi. Kwa nyinyi mmejipanga na vitabu vyenu hapa, pia na mimi nijipange na zangu.
Sasa mimi nataka hivi, kesho ukija tunachagua mada.
Umeelewa vizuri? Naam. Ehe.
Alafu wewe utasimama hapo utufundishe dakika 20.
Ehe.
Ukimaliza mwalimu wa Kikristo anafundisha dakika 20, tunaingia 10 10, alafu maswali.
Ehe. Hamna tatizo.
Debate.
Kwa hilo mimi niko tayari, hamna tatizo.
Uko tayari eh?
Hamna, nipe muda tuonane kesho hapa. Kuna mahali nakimbia.
Hamna shida.
Naam.
Lakini nataka nikusindikize na si tuko hapa kuanzia saa 10:30.
Mtafika hapa saa ngapi? Mnafika saa ngapi hapa nyinyi?
Saa 10:30.
Saa mimi niko hapa siku mzima, stage yangu yuko pale, mimi niko pale siku mzima.
Sawa sawa.
Itakuwa bora zaidi.
Sawa.
Shukrani.
Na unapoenda nyumbani utafakari hii, mpe mic. Si wewe unaenda?
Napenda nyumbani na tafakari sana umuhimu wa kuelezea ukweli.
Haya, mpe mic.
Na pia mapungufu yenu yote.
Mpe mic. Haya, ukurasa 20 mwalimu.
Inasema hivi.
Asili ya majini.
Inasema hivi.
Usikilize hiyo ukienda hiyo.
Imeandikwa na shehe mmoja anasema hivi. Ni bahati mbaya ya kuwa Adamu na Hawa hawakuweza kufanya jitihada zote za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Sawa.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Ni Muhammad tu akawa
Haya basi, tunashukuru Mungu sana. Hebu jioni ya leo niweze kuwasalimu wote wanaotusikiliza wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, unisalimie tu kwa mkono. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumeleta maandiko na watu wengi wamezoea kusikia mahubiri ya kawaida. Kwa hivyo sisi tumeleta maandiko kufundisha maandiko, na nataka nizungumzie hali ya wafu kidogo tu katika Biblia, na tutakubaliana na watu walioko hapa ya kwamba baada ya wewe kusikiza maandiko utaweza kushangaa, maana kuna vitu ambavyo watu wameweza kuamini ambavyo havipatikani ndani ya maandiko. Na ninaona Biblia inasema tujichunguze kama tuko kwenye imani. Hiyo ni Wakorinto wa pili 13 anzia aya yake ni ya 5. Yaani tumeanza safari. Na mkutano huu ningependa kama unakuja kuja na karatasi na mahali unaweza kuandika, kwa sababu mafungu ambayo tutayatoa ni mengi tu, yatakufaidi pakubwa. Anza na Wakorinto wa pili 13 aya yake ni ya 5. Maandiko yanasemaje mwalimu wangu?
Aya yake ni ya ngapi?
Ya 5.
Inasema hivi: jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani.
Ehe. Jijaribuni wenyewe Unaona Biblia inasema tujijaribu kwamba tumekuwa katika sio kanisa, imani.
imani,
Kuna tofauti ya kuenda kanisani na kuwa katika imani. Inamaanisha imani ya Biblia lazima ishindaniwe, sio kitu hivi hivi. Mafundisho ya Yesu Kristo lazima yatetewe. Soma Yuda 1:3 alafu tuweke mafundisho.
Yuda 1:3.
Yuda 1:3 mwalimu wangu.
Inasema hivi:
Yuda 1:3 maandiko yanasemaje?
Wapenzi,
Wapenzi mlioko hapa,
nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
ehe, ulio nili ya kwamba ili niwaonye ehe, walio nani mara Unaona, kwa hivyo Biblia inasema tushindanie imani, sio kukaa tu ati mhubiri akihubiri tunamfuata. Hapana, kwanza tunafaa kumuuliza maswali. Mhubiri, umesema hivi, inapatikana kwa andiko gani? Na Mungu amesema tuulize maswali. Petero wa kwanza 3:15. Lazima arubiri yani tunaweka katika task. Na kama watu wangekuwa nauliza wahubiri maswali, hatungekuwa katika hali tuliyo nayo ya kiroho sasa hivi. Mwalimu soma.
Inasema, mwe tayari siku zote
Inasemaje? Tunaambiwa kama wahubiri tuwe tayari siku zote
kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, kwa upole na kwa hofu.
lakini na Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona, kwa hivyo wahubiri hatuwaulizi maswali, ndio sababu wanafanya vile wanataka na wanaenda. Niliona mwingine akitisha sadaka hapa kwa stage, atitoa sadaka ya kazi ya Mungu. Nani alimuuliza aitisha sadaka sokoni? Nani? Kumbukumbu la Torati 12:13, sadaka inatolewa wapi? Wewe vipi? Kuna tofauti ya sadaka na zaka, ni mambo takatifu. Kama mhubiri angesema ni kazi ya kusupport Yaani tuseme anataka alipiwe stima, hiyo ni asiseme ni sadaka na zaka, hiyo amekosea Mungu. Maana watu watatoa change. Sadaka na zaka haitolewi sokoni na kwa duka na kwa stage ya magari. Aseme mimi nataka nilipiwe stima tuendelee na mahubiri, basi watu watoe. Asiseme ni sadaka. 12:13 Mhubiri, Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu Deuteronomy.
Tupe taarifa.
Ujihadhari
Mungu anasema ujihadhari
usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo.
za Sokoni unatoa kwa sababu imesemekana. Uongo. Mungu alikataa usitoe hata kwa gari. Maana Mungu ape wangu change. Mraigwe inywe, mnasikia? Sasa hujawahi kusomewa hiyo, ndio unaona mhubiri akisema na unaona anatembea mpaka huko. Ati na leta zaka yako na sadaka. We! Teremka na andiko.
Inasema
nyinyi ndio Mungu anazungumza hiyo.
Bali mahali atakapopachagua Bwana.
katika Mungu amechagua mahali pa kupeleka Sasa hujawahi kujua, ndio unaona unatoa, umekalia ndudhi, unasikia toa sadaka na wewe unatoa.
zaka na sadaka.
Uongo. Mungu hajawahi kusema hivyo. Sasa mada yangu ya leo ni kuhusu hali ya wafu. Wacha tutembee kidogo mwalimu wangu.
Naam.
Unajua Biblia ikisoma mara nyingi huwa inashtua watu.
Sana.
Maana tujazoea. Mfano, sasa hivi tumeenda kumzika rais, anaenda kuzikwa kesho.
Naam.
Hata wale waliopita, unasikia watu wanachukua maiki wanasema Mungu ilaze roho yake mahali Sasa hiyo ni uongo.
pema peponi.
Wacha nikufundishe kwa Biblia kidogo. Nikuonyeshe mtu akifa kwanza roho yake iendangi mahali pema peponi. Na kama utakuwa na swali umeruhusiwa kuja kuuliza. Tuko pamoja? Kwa pamoja mpaka hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Mnataka ukweli kabisa eh? Sasa basi tuanze na maandiko basi. Mwalimu wangu.
Naam.
Kwanza mtu akifa nini hufanyika, sawa eh?
Sawa.
Mhubiri 12 aya yake ni ya 7, anza pale Ecclesiastes.
Mhubiri
12 aya ya 7.
Mhubiri iko hapa.
Tunaanzia pale. Alafu hata mimi mwalimu wangu.
Naam.
Naona sijui yangu tu hapa hata mimi nipige kopo la maji. Ni nzuri shehe.
12.
Aya ya 7 Mhubiri.
Nayo mavumbi.
Biblia inasema nayo mavumbi Alafu Na nini?
huirudia nchi. kama alivyokuwa. Nayo roho.
Ati
Nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
aliye Ndio naona watu wengine wanasema oh, maana roho imerudi kwa Mungu, huyo ni yeye ameenda mbinguni. Ngoja nikuambie. Ngoja hapo. Ati kwa sababu roho imerudia Mungu aliye Sasa kitu ambacho watu hawajafikiria kwa Biblia, hii roho ambayo hurudia Mungu ni nini?
itoa.
Hiyo ndio hajauliza Biblia. Maana kama angeuliza Biblia si ingemwambia. Si ni Mungu alitoa roho?
Naam.
Alitoa wapi? Mwanzo 2:7. Mungu alitoa wapi? Mwanzo 2:7.
Mwanzo 2:7. Inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani, akampulizia puani Pumzi ya uhai, mtu nafsi hai.
sikia. kisha ate nini? alafu akawa Sasa Biblia inasema Mungu alimpulizia puani pumzi si aliweka kwa mapua?
ya uhai, Naam.
Na mhubiri anasema nini narudi?
Roho.
Kwani roho na pumzi ya uhai ni tofauti? Wacha tuulize Biblia. Ayubu 27:3. Mungu aliweka nini kwa mapua ya mwanadamu? Hiyo ndio uhai. Na nitakufundisha leo, iko kwa kondoo na kuku, hata pia iko nayo, hata ng'ombe. Soma hiyo.
Hatari sana.
Ndio wajui. Soma.
Ndio ifundishwe.
27:3 Ayubu.
Kwa kuwa wangu
uhai Ayubu anasema na ati Soma.
ukali mzima ndani yangu, roho ya Mungu na roho ya Mungu. Hii katika pua yangu.
Ati nini iko kwa mapua?
Roho ya Mungu.
Ayubu amesema nini iko kwa mapua?
Roho ya Mungu.
Na Mwanzo inasema Mungu alipuliza nini?
Pumzi ya uhai.
Kwa hivyo pumzi ya uhai na roho ya Mungu ni kitu kimoja ama ni vitu viwili tofauti?
Kitu kimoja.
Haya, tunaenda polepole. Sasa swali, ikiwa ni pumzi ya uhai ambayo inaitwa roho ya Mungu na Mungu aliweka katika pua ya mwanadamu, je, mnyama ako nayo, ng'ombe na mbuzi yao je? Mhubiri 3:19.
Mhubiri 3 Ecclesiastes.
19. Hebu sikia maneno ambayo hujawahi, na ndio naona mapadre wanapelekewa maiti kwa kanisa ati waombee ndio iende mbinguni. Hai! Inyue. Hebu soma.
Inasema, Kwa maana linalowatukia wanadamu
soma. Kwa maana linalowatukia wanadamu.
linawatukia wanyama.
Sasa sikia, Mungu anasema kuna kitu inapata wanadamu na wanyama. Soma.
Jambo moja la watukia, anavyokufa huyu
Gani? Anavyokufa ng'ombe siku ya Christmas tukimchinja, ndivyo anavyokufa Omondi ama Moi.
ndivyo anavyokufa huyu.
Saa hii amekufa. Kwa nini?
Naam, wote wanayo pumzi moja,
Sasa weka roho hapo. Maana
wote wanayo roho moja.
Tulia. Kwa nini ng'ombe akichinjwa Christmas hatusemangi roho yake iende mahali pema peponi? Ni nyinyi ninauliza. Maana ile jogoo ulichinja Christmas, roho yake iko wapi? Ama iko kwa tumbo ama ilienda kwa choo?
Alibeba tumboni.
Maana Biblia inasema mnyama na mwanadamu wote Teremka.
wana roho moja, Wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama.
Tulia. Kwa hivyo mnyama na mwanadamu wote wakifa, roho inatoka, inarudi kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Lakini wanadamu wanakimbia kwa TV ati Mungu ailaze roho yake mahali pema Ile jogoo ulikilwa Christmas, roho yake ililazwa wapi?
peponi.
Sawa, wacha tuendelee. Si tuendelee?
Andiko nzuri sana.
Ni nzuri tu.
Tuendelee na andiko?
Wacha tuendelee basi, sawa eh? Kwa hiyo wacha nikupatie andiko lingine linaonyesha roho na pumzi ni kitu kimoja, na ndio iko kwa mnyama na ndio wewe uko nayo. Yaani ni uhai wa Mungu. Mungu anachukua uhai wake. Sasa soma Zaburi 104 aya yake ni 29 na aya yake ni ya 30.
Inasema
Ayubu. Yani Zaburi.
Wewe wauficha uso wako.
Sasa Daudi anasema Mungu anaficha uso wake, wanadamu wanafadhaika, Ati Mungu ameondoa nini?
wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao. Pumzi yao.
Kisha Kwa sababu ameondoa nini?
wanakufa. Pumzi yao.
Kisha
wanakufa na kuyarudia mavumbi yao.
Kwa maana Mungu ameondoa Teremka.
pumzi. Inasema waipeleka roho yako.
Ate Alafu Ate Mungu anapeleka nini wanakuwa hai?
waipeleka roho yako. wanaumbwa. Roho.
Na Mungu alitoa nini wakakufa?
Pumzi.
Kwani kuna tofauti ya hizo vitu mbili? Hakuna. Na ndio naona mwanadamu na mnyama wote wako na pumzi inaitwa roho ya Mungu. Kwa hiyo hata mbwa akikanyagwa hapo kwa barabara na mwanadamu akufe, roho inarudia Mungu, yani pumzi. Sasa watu wakasema hivi, kwa sababu huyu amekufa na alikuwa ni mtu anaenda, ndio naona watu wanakimbiza maiti kwa kanisa hiyo mbewe ndio aende mbinguni. Uongo. Watu wakifa, na huyo ni Daudi. Hebu soma Zaburi. Matendo ya Mitume sura yake ni ya pili. Aya yake ni ya 29 kwanza.
Inasema,
wacha tumuulize Daudi. Na unajua Daudi ameandika mpaka Biblia, na wewe hata novel haujaandika. Sikia hii.
Inasema, Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu Habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki.
Sikia hii. nini? ya kwamba Hebu sikieni mama unayeuza na kununua, ati Daudi alifariki alafu ate liko
akazikwa, na kaburi lake kaburi lake kwetu hata leo.
Ati Daudi alizikwa na kaburi liko duniani hata 34.
leo. 30 hapo hapo Inasema, maana Daudi hakupanda mbinguni.
Hapo hapo. sikia, Maana Daudi Rudia.
Maana Daudi hakupanda mbinguni.
Rudia.
Maana Daudi hakupanda mbinguni.
Sasa sikia, Daudi alikufa akazikwa, kaburi lake liko duniani hata leo.
Leo.
Biblia inasema hakupanda Na wewe ukikufa naambiwa na padri utapanda Nani anakaa mjinga ukiangalia?
mbinguni. mbinguni.
Hata wewe ukiangalia nani anakaa amechanganyikiwa? Ni padre ama ni Daudi? Nani anakaa amechanganyikiwa? Wacha tumuulize Yesu, watu wakifa wako wapi? 5:28 Yohana.
5:28.
Alafu tukuje kwa maiti ambazo zinakataa kuzikwa za Wajaluo na Waluya. Nakuja hapo saa hii. Soma hiyo.
Inasema,
unadhania sitaongea hapo? Si ndio nataka kuongea saa hii. Zinakataa kwenda kuzika.
Inasema, msistaajabie maneno hayo.
Twende.
Kwa maana saa yaja.
Yesu anasema kuna saa inakuja
ambao watu wote waliomo makaburini.
Ati watu wote waliomo wapi?
Makaburini.
Twende.
Watasikia sauti yake, nao watatoka, waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Alafu kwa soma, Kwa hivyo watu wote waliokufa wako wapi?
Makaburini.
Si ununue gazeti ya leo Daily Nation, uangalie huko nyuma wa Kristo, ati promotion to glory, alipitia mlango gani? Si uende usome hata ya leo. Unaona mtu anaandika promotion to, ati mtu akikufa amekuwa promoted kama ile ya kazi. Ati umemaliza university, umepeleka certificate, umepata promotion ya kazi. Sasa wanasema mtu akikufa, maana alikuwa anaenda kanisa, ati sasa amekuwa promoted. Ndio naona mapadre wanapewa maiti wabatize. Unaona anamwagilia hata maji na moshi. Na watu wanaangalia na meno hii. Hakuna mtu anauliza swali. Ai. Na kwa magazeti wanatuandikia kule nyuma promoted to glory. Na kuuliza alipitia mlango ya nyuma. Sasa aidha Biblia inatudanganya ama ni watu walioko duniani. Ndio naona watu wamedanganyika ya kwamba wakifa wataenda kanisani waombewe waende mbinguni. Uongo. Basi wacha tuendelee ukidhania ni uongo. Si hata kesho padri atasema Moi ameenda mbinguni. Alipitia mlango gani? Kwa sababu alikuwa anasoma magazeti. Mimi sisemi hataenda. Mimi nasema hivi, hajaenda saa hii. Hiyo ndio ninasema. Na kama uko hapa unasema uko na andiko inasema mtu ameenda saa hii, leta saa hii hapa. Leta mchana saa hii. Hata kama kuna pastor ako hapa, alete saa hii.
Kwa hivyo ataenda. Lakini saa hii yuko tu.
Ah, saa hii ako hapa. Bado ilikaushwa na stima, ako hapa. Huko Ujaluoni pastor mwingine akakuja kuzika. Akafika kwa mazishi saa 4. Amechelewa. Akasema hapana, tufanye haraka kabla ya lunch. Haraka haraka tufanye haraka tuzike. Watu wakashangaa, wanauliza sasa pastor, umekuja umechelewa na unatuharakishia. Sasa unatuharakishia nini? Ati fanyeni haraka. Watu wakafanya haraka, wakakaa chini, akatoa misa ya wafu. Uongo. Haiko kwa Biblia. Nitakufundisha saa hii. Sasa huyo pastor alipoulizwa kwa nini unazika, akasema hapana. Ukizika mtu lazima tuzike mapema. Saa 2 mpaka saa 5:30 mwisho. Tukipita hapo tuanze hiyo misa tena saa 9 mpaka saa 12. Akaulizwa kwa nini? Akaambiwa hivi, akaambia watu, hatuwezi kuzika masaa ya lunch. Tunataka tumzike mapema ndiye akifika mbinguni akute ni lunch huko. Ama tunamzika hiyo masaa ingine ndiye akifika anakuta ni sapa. Watu wanakula ndiye aingie akule. Na ndio naona Mungu akasema wacha nikuonyeshe. Mungu akasema hivi katika Walawi 19 aya yake ni ya 4. Hebu somea watu.
Walawi 19.
Na kama utakuwa na swali umeruhusiwa kuja kuuliza. Mwalimu wangu soma.
Kabisa kabisa.
Najua tumezoea makrusade ya mahubiri, pastor ndiye anahubiri peke yake. Alafu watu wanasema amen, wanaenda nyumbani. Hii ni ya kuuliza maswali. Mwalimu soma.
19 aya 4.
Ya kwanza Walawi.
Aya kwanza.
Ya kwanza.
Inasema Bwana akanena na Musa akamwambia.
Huyu Musa alikuwa ni kuhani. Bwana akanena na Musa akamwambia,
nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu.
twende, Wapi?
Kwa kuwa mimi ni Bwana.
Soma.
Mungu wenu.
Twende.
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Kila mtu na amche mama yake.
Atulia. Mungu akasema Israeli watakuwa ni watakatifu, sawa eh?
Naam.
Sasa enda Hesabu 21 aya yake ni ya kwanza. Sasa hawa ni makuhani wanaambiwa. Alafu niambie makuhani wa leo wakikutana na makuhani wa zamani itakuwaje? Soma hiyo.
21 aya kwanza.
Soma.
Na Mkanaani.
Hesabu 19 samani 19:1 Hesabu.
19:1. Bwana akanena na Musa na Harun.
Bwana akaita makuhani wa zamani, huyu Musa na Haroni,
na kuwaambia, hii ndiyo amri ya sheria Bwana aliyoagiza akisema.
twende. Mwalimu, kuna aya imepotea, lakini enda Marko 12:27. Kwa kifupi, makuhani wa zamani Mungu aliwaambia wasijinajisi popote na mambo ya maiti ama wafu, kwa ajili ya hali ya wafu. Sasa Yesu akasema katika Marko 12:27, hebu sikieni andiko.
12:27.
Marko.
Yeye si Mungu wa wafu.
Yeye si Mungu wa wafu,
bali wa walio hai. Hivyo mwapotea sana.
Sasa huyo ni Yesu amesema Mungu sio Mungu wa bali ni Mungu wa walio
wafu, hai.
Atimiza ya wafu. Na ndio naona watu wanasema hivi, ati hata mtu akikufa Tunaweza weka makumbusho yake kwa andiko gani? Kwa andiko gani? Mtu akileta andiko, Mungu alisema mtu akifa tunaweza kuweka makumbusho yake. Wacha nikupatie andiko mbili. 9:5 Mhubiri, andiko la kwanza.
9:5.
Mhubiri.
Inasema
Mhubiri mrefu, umetoka wapi? Hapa hapa Kitengela. Soma hiyo.
Inasema hivi: Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
9:5 Mhubiri. hata wewe uliosimama hapo Lakini huwa ufikiri hivyo, lakini Mungu anakukumbusha, unajua ya kwamba Twende.
utakufa. Lakini wafu hawajui neno lolote, neno lolote.
wafu hawajui Twende.
Wala hawana ijara tena.
Soma.
Maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Rudia.
Maana Kumbukumbu lao limesahauliwa.
nini? Na wale hufanya makumbusho huwa wametoa andiko gani? Teremuka.
Inasema Mapenzi yao na machukio yao,
nini? kama alikufa akikupenda ama akikuchukia,
na usuda yao imepotea yote pamoja.
Twende.
Wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
Na wale ukataa kwenda kuzikwa, gari inakataa kuwaka, ndio kina nani? Ninakuja hapo. Sasa kwanza Mungu anasema hivi, hawa wafu hawajui neno Mungu akasema kumbukumbu lao Unaona watu wanachanga pesa mingi, wanaenda makumbusho ya baba ibada za mizimu na mashetani.
lolote. limesahauliwa. yao,
Ushahidi wa pili 26:14 ya Isaia.
26.
Ushahidi wa pili 26:14 ya Isaia.
Inasema
Mungu hajawahi kuweka ibada za wafu. Enda usome katika Biblia Agano la Kale, uniambie Waisraeli walienda kukumbuka Musa wapi na mitume. Sema hiyo.
Wao wamekufa, hawataishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka.
wao wamekufa, hawezi kuishi, alafu Twende.
Kwa sababu hiyo umewajilia na kuangamiza, na kupoteza Ukumbusho wao.
wewe alafu nini? Ate Mungu amepoteza Na Wakristo leo wanafanya Sasa nani mjinga ukiangalia?
ukumbusho wao. ukumbusho.
Ushahidi wa pili huo. Mungu anasema akikufa, Mungu anafunga vitabu, anasema amepoteza ukumbusho Unaona mtu alikufa miaka 10, watu wanaitana makazi.
wao.
Si tuende makumbusho. Wanachanga pesa na ni watu wa kanisa wanachanga 20,000, 80,000, wanaenda nyumbani. Enyewe unajua Mungu anaangalia. Anaenda kusalimiana kwa makumbusho. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana gani? Mungu hayuko kwa hiyo vipi? Ndio unaona, kwa sababu hiyo watu wengi wamechanganyikiwa katika mambo. Mwalimu wangu.
Naam.
Tupige hatua
sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu salimianeni hewani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama unanisikia nisalimie tu. Bwana asifiwe sana. Asante. Sasa kesho tunaweka kitambaa hapa, mtaona maneno. Tutaangalia kitabu cha Ufunuo na pia kitabu cha Danieli kwa undani. Kwanza ratiba, mwalimu wangu, ni vizuri.
Naam.
Tutakuwa na mdahalo na Waislamu, maana tutawaita. Baadaye tutakuwa na mafundisho ya Biblia, kuangalia hoja ambazo huwa zifundishwi makanisani leo. Lazima tutafundisha zote. Baadaye tutaangalia kitabu cha Ufunuo na Danieli kwa undani, watu waweze kuelewa mpaka mahali ambapo Mungu atatuwezesha. Sasa tupige hatua, mwalimu wangu. Wacha tujifanye watu wakikufa huwa wanasikia. Unajua mama yangu siku nyingine kuna mzee alikufa, mzee wa heshima. Sasa wakati sanduku yake ilikuja, maana Wajaluo wanaamini mtu akifa, hata kuna wengine wanaamini, si Wajaluo tu, maana mimi natoka sehemu za CI, mwalimu wangu. Nimeiona sana. Wewe unatoka Western, eh?
Naam.
Huko kwenye ndio hatari.
Sana.
Unajua mzee wa kijiji akikufa, yeye huko kwenu niliona Bungoma kwa TV. Mzee wa kijiji haingizwi kwa sanduku ambayo imekaa hivi, imelala. Yeye sanduku yake anakaa kwa kiti. Ndio mzee akizikwa tena anazikwa hapo mbele ya boma. Nakaa hivi. Kaburi yake ni shimo, anaingia nakaa. Tena anaangalia hivi, ndio awe anaangalia boma na vile mambo inaendelea. Akiwa maana wanaamini anaona bado, anaangalia. Sasa siku moja mama yangu tukiwa tunaangalia, tulikuwa mahali mzee mmoja alikuwa amekufa, jirani mzuri tu. Sasa wakawa wanazozana, maana kaburi lilikuwa pale jeneza, mwalimu wangu.
Naam.
Sasa wale mabwana wakaanza kuzozana wale mandugu, kidogo kelele zikatokea. Mama yangu akasema, "Oi jamani, mnapiga kelele na mzee yako hapa na anasikia." Oh, ati anasikia. Zaburi 146 aya yake ni ya 4.
146.
Aya yake ni ya 4, mwalimu wangu.
Haya, inasema hivi.
Nikamuuliza mami, huyu maiti anasikia? Na hiyo imekuwa chanzo cha ibada na dini za uongo na mizimu dunia hii.
Unaona mtu akikufa wanaamini akuja alale kwake mara ya mwisho. Na huyo jamaa alikuwa anakaa fifth floor kule Gomongo. Wanaume watabeba kaburi sanduku mpaka fifth floor baada ya kukula ugali. Tena kesho wanateremsha. Sasa je, ni kazi gani? Kesho wanateremsha waingize kwa gari waanze safari. Alafu nitakwambia vile inafanyika. Mwalimu soma.
Inasema Zaburi 146 aya 4.
Inasemaje? Twende.
Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake.
Pumzi yake hutoka, anarudia udongo wake.
Siku hiyo
Hiyo siku amekufa, mawazo yake Kwa hivyo maiti
mawazo yake yapotea, yapotea. Hawezi sikia,
hawezi kusikia, hawezi kujua kama kuna watu. Hizo ni ibada au ni dini au ni imani ambazo haziko ndani ya maandiko matakatifu. Maana Mungu anasema siku hiyo mawazo yake yanafanyeje?
Yanapotea.
Yanapotea. Zaburi inasema mawazo yake yanapotea. Kama kuna mtu atakuwa na swali ameruhusiwa kuja kuuliza.
Naam.
Maana tunaenda taratibu watu waweze kuelewa. Kama utakuwa na swali unaweza kuja kuuliza, maana umeruhusiwa. Pengine utasema, oh, mimi pastor wangu alinisomea andiko linasema maiti huwa anaenda mbinguni kwa andiko hili. Basi tutalisikia, tutasoma watu wakisikia, alafu tutaelimishana kama kuna andiko. Lakini kama hakuna, ujue hizo ni imani za shetani. Kwa andiko gani? Timotheo wa kwanza 4:1. Mwalimu wangu soma andiko.
Timotheo wa kwanza.
Hizo zinaitwa imani za mizimu, kuamini maroho na pepo za mizimu, kuwekelea wafu ya kwamba ndio wanasikia. Soma hiyo.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Twende. Kitu gani? Kama leo watu wengi watajitenga na imani ya Biblia
wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
na nini Tulia. Kwa hivyo ndio tujiepushe na mafundisho ya mashetani, lazima tuhakikishe imani yetu iko ndani ya maandiko matakatifu. Lazima tuwe na imani hiyo ya kwamba ni Mungu amesema. Kama itakuwa ndani ya Biblia, hiyo ni uongo na haipatikani ndani ya maandiko. Kwa hivyo wafu wakifa hawezi kusikia na hawezi kuelewa. Na ndio unaona watu mpaka Wakristo leo wanaamini ile siku Yesu alikufa alienda kuhubiria maiti. Wangapi wamewahi kusikia hiyo? Si hata hapa watu wanafundisha hivyo. Tena mimi nilipolelewa kanisa Katoliki tulikuwa tunasema kitu kinaitwa Apostles' Creed. Katika Apostles' Creed pale katikati inasema he died and was buried, he descended to hell. Si ndio wanasema? Wanasema Yesu alipokufa alienda kuhubiria maiti kwanza. Alafu Yesu alipofufuka akafufuka na maiti wale alikuwa anahubiria. Wacha tumuulize Yesu, wewe unaweza hubiria watu wamekufa? Tunamuuliza Yesu. Wacha tuulize Biblia. Kwanza wacha tuulize mwalimu wangu.
Naam.
Wacha tutumie mbinu rahisi katika Biblia, eh?
Sawa.
Sasa Isaia ameandika hivi katika Isaia sura yake ni ya 38. Aya yake ni ya 18. Mwalimu wangu.
Isaia 38:18 inasema pumzi ya Mungu.
Isaia 38 aya yake ni ya 18, Biblia inasemaje?
Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu, mauti haiwezi kukuadhimisha.
Kuzimu hakuwezi kumsifu Mungu, Alafu
wale washukao shimoni,
hebu sikieni, wale wanaozikwa na kushuka shimoni
hawawezi kuitarajia kweli yako.
Rudia.
Hawawezi kuitarajia kweli yako.
Rudia.
Hawawezi kuitarajia kweli yako.
Ni ukweli gani Yesu alipeleka na Isaia anasema hawezi kutarajia? Unafaa kujiuliza maswali. Inamaanisha hivi, wafu wanapokufa Yesu anasema yeye si Mungu wa Kwa hivyo huko alipeleka ukweli gani?
wafu.
Unaona haingii akilini. Haingii kabisa. Sasa nataka nipatie mtu fursa aweze kuuliza swali, yule ambaye mwalimu wangu huenda watu ni waoga kuuliza swali. Sijui kama unaweza kusongea. Sijui itakuwaje. Nani yako na swali? Maana naona naye muda unayoyoma, anataka kuuliza wahubiri kulingana na mafundisho ambayo amesikia mchana wa leo.
Tunaomba kile kiti.
Swali. Kama uko na swali, Njoo ulize swali.
kiti.
Yeyote aliye na swali uko karibu, unakaribishwa kuuliza swali.
Yeyote, yeyote.
Swali ambayo hatuna majibu ni maswali kama handshake itaendaje, hiyo hatujui maana haiko kwa Biblia, hatuna habari.
Ya BBI hatuna
majibu. Hiyo hatuna. Lakini ile iko kwa Biblia tutajibu.
Kabisa.
Kwa hivyo kama uko na swali kulingana na mada ya leo, maana tumefundisha mambo ya hali ya wafu mwalimu wangu.
Naam.
Yeyote ako na swali anaweza kuuliza. Yeyote ako na swali ameruhusiwa kuuliza wahubiri. Tunapojiandaa andaa kufunganya virago. Yeyote ako na swali. Kama uko na swali ama ulifundishwa usiulize wahubiri maswali, hawa wanaulizangu maswali hawa. Na nilikuja kugundua kitu, watu wengi wamekaliwa katika mambo ya imani kwa sababu hawaulizi watu maswali.
Naona mtu anafanya vile anataka. Kama tungewauliza watu maswali, hawangefanya vile wanataka na hawangefundisha vile wanataka. Wangefundisha kulingana na maandiko matakatifu. Kwa hiyo yeyote akona, hebu nione yule akona swali angependa kuuliza. Kama uko na swali, nataka nipeane nafasi ya mtu aliye na swali. Anaweza kuuliza mwalimu wangu.
Naam.
Tunaposubiri pengine mtu aliye na swali, hebu niulize maandiko hivi.
Naam.
Sasa mtu akifa, maana tumeona kwa kawaida haendi mbinguni, wanazikwa, sawa?
Naam.
Je, Daudi alipokufa alienda mbinguni ama naye yuko kaburini? Zaburi 17 aya yake ni ya 15.
Zaburi 17.
Aya ya 15. Zaburi 17 aya ya 15.
Aya inasema hivi.
Zaburi 17 aya yake ni ya 15.
Inasema
Kitabu cha Zaburi.
15.
Inasemaje?
Bali mimi nikutazame uso wako.
Daudi anasema kuna siku atatazama uso wa Yesu Kristo Ehe.
katika haki. Niamkapo Nishibishwe kwa sura yako.
wapi? Kwa hivyo Daudi anajua kuna siku atafanyeje?
Ataamshwa.
Maana yake alikuwa mavumbe Daudi hakupanda mbinguni, na hata wewe ukifa hauwezi kupanda, utakuwa katika mavumbi.
mavumbini.
Kwa hivyo sijui kama kuna mtu ako na swali angependa kuwauliza wahubiri hawa. Uko na swali brother? Swali eh? Swali nzuri tu, njoo uulize swali ambalo litawafaidi watu, ambalo pia litatusaidia.
Yaani huu ni mkutano mwalimu wa kuuliza maswali
kabisa ndani ya Biblia,
alafu unapatiwa nafasi unauliza swali lako,
watu wafaidike tu. Hii mambo ya wahubiri kupiga kelele na wanaenda hatutaki haya. Bwana asifiwe sana.
Swali langu ni hivi.
Oh, swali si kidogo tu. Mimi naitwa Frank Onyango.
Naitwa David.
Barikiwa sana wewe Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Asante, barikiwa sana. Uko na swali gani kulingana na mafundisho ambayo umesikia?
Niko na swali hivi. Kabla Biblia ikuje. Yaani kabla wazungu wakuaje hapa nchini kwetu.
Kenya.
Ndio hapa walikuja na Biblia. Ukweli ama uongo?
Kabisa walituletea.
Hao ndio walikuja na uongo na Biblia.
Oh, Biblia.
Biblia ambao walikuja nayo. Kwa hivyo inamaanisha mbeleni wa baba zetu walikuwa wanaomba. Walikuwa na swali kabisa.
Kabisa.
Swali langu ni je, unaamini Biblia ni ya ukweli ama ni katiba tu ya mzungu ama ni kuliendaje ukakuja kuamini mpaka kuna kitu kama hii Biblia?
Baba zetu pia walikuwa wanaomba na wanasikika.
Walikuwa wanaomba, lakini hiyo maandiko ambapo walikuwa wanaomba haikuwa imesajiliwa pahali.
Biblia hata haikuwa imefika.
Haikuwa.
Kabisa.
Lakini baba zetu walikuwa hata kienda milimani wakati kumekosa mvua. Wakiomba, wakirudi mvua ilikuwa inanyesha.
Hata wanaomba wakiangalia mlima hivi, si ndio? Na kabisa kunanyesha.
Na kabisa kunanyesha. Ikakuwaje mkaamini Biblia na sisi ni swali?
Mpe usikie 17:30 Matendo ya Mitume.
Inasema.
Inasemaje?
Basi zamani zile za ujinga.
Wakati